Kimsingi kwa mara ya kwanza nalipongeza jeshi la polisi kwa kuruhusu haya maandamano, kwa sababu katika umri wangu wa siasa nimewahi kuandamana zaidi ya mara 6 bila kibali cha polisi. Nimewahi kukamatwa mara 3, nimelala lock up, nimepelekwa mahakamani kwa kuandamana, wakati ninakuwa ninatimiza haki yangu ya kikatiba kufikisha ujumbe kwa njia ya maandamano. Lakini leo polisi wameruhusu haya maandamano. Kwa kweli leo kwa mara ya kwanza nawapongeza polisi. Kimsingi miswada ile haina sababu ya kuendelea kuwepo bunge. Lazima bunge la tarehe 30 liondoe ile miswada kwa sababu haijakisi matatizo ya kiuchaguzi ya wananchi. Malalamiko ya wananchi ya kiuchaguzi hayajazingatiwa. Kwa hiyo tunataka miswada ile itoke ili ichakatwe upya, malalamiko ya wananchi ya kiuchaguzi yaweze kuingizwa pale, alafu baadaye irudishwe bungeni. Lakini pia katiba inatakiwa ifanyiwe marekebisho kwa sababu kuna vifungu vingine vya katiba inabidi vifanyiwe marekebisho ili sheria ziweze kutungwa. Kwa hiyo tunataka marekebisho ya katiba kwenye vifungu vinavyohusu uchaguzi, alafu ndio tutengeneze miswada ambayo itaenda bungeni ambayo imeakisi, imechukua, imezingatia malalamiko yote ya kiuchaguzi, hususan uchaguzi wa 2020. Katiba ya Tanzania ina mapungufu, lakini pia ina vitu vizuri, yani ina sheria nzuri ambazo pia nazo zinakiukwa. Yani katiba ya Tanzania si mbovu yote, lakini kuna hata ambayo yapo, lakini pia serikali inayakanyaga kanyaga. Rais Samia aliapa kuilinda na kuheshimu katiba, lakini yeye mwenyewe na serikali yake ndiye anaongoza kuivunja katiba, kwa sababu kwa mujibu wa katiba pia inatamka kwamba hata kuwepo mbunge asiyekuwa na chama bungeni, lakini leo tunashuhudia kuna wabunge 19 bungeni hawana chama. Lakini pia katiba ile sisi tunataka ifanyiwe mabadiliko ili tupate tume huru ya uchaguzi, na hiyo tume huru ionekane huru, yani wajumbe wa kamati ya wa tume ile kuwe na chombo maalum ambacho kinawateua. Yani wale wajumbe hawatakiwi kuteuliwa na rais, kwa sababu rais naye ni mgombea. Kwa hiyo kiwepo chombo huru ambacho kitakuwa kinateua wale wajumbe, na ile tume huru sasa iwe na bajeti yake, na hiyo bajeti ipitishwe bungeni, na taarifa ya hiyo tume ipelekwe bungeni, na hao viongozi wa tume wahojiwe bungeni, kama kuna ukiukwaji wa katiba wahojiwe bungeni, na kimsingi hiyo itamwondolea sasa ule umungu wa rais kuteua wale wajumbe. Na sasa hivi wale wajumbe wa tume wawe hapa juu kitaifa, lakini washuke mpaka kwenye halmashauri, kwenye kata, mpaka kwenye mitaa.
Nikukatishe kidogo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mlisema kwamba endapo kama katiba mpya haitopatikana mwaka 2025 basi huenda hamtoshiriki katika uchaguzi mkuu, lakini sasa ni kama vile mmebadilisha tena mawazo, kwa maana tunashuhudia sasa mnafanya maandalizi katika kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alisema ya kwamba swala la upatikanaji wa katiba mpya haliwezi likapatikana ndani ya muda mfupi, ni mpango ambao unapaswa serikali itenge bajeti kwa ajili ya utekelezaji huo, na Chadema amekuwa mkishinikiza jambo hilo kuweza kukamilika ndani ya muda mfupi, lakini Rais Samia alishasema kwamba jambo hili linachukua muda mrefu, na pia mlisema kwamba kama katiba mpya haiwezi kupatikana ndani kufikia mwaka 2025 kuelekea uchaguzi mkuu, basi hamtoshiriki. Kwenye hili, ukiwa kama mfuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni kweli kwamba hamtoshiriki uchaguzi mkuu endapo kama katiba mpya haitopatikana, au kuna njia nyingine ambayo mnaweza mkaitumia?
Yaani kimsingi kama katiba mpya haitapatikana, kama hayatafanyikwa marekebisho kwenye vifungu vya katiba vinavyohusu uchaguzi, yaani sio kwamba huo uchaguzi hatutashiriki, ina maana hautafanyika. Yaani tutahakikisha uchaguzi huo hautafanyika. Kwa maana hiyo sasa tunahitaji katiba mpya. Kama muda hauruhusu, tunataka marekebisho ya vifungu vya katiba katika katiba. Mimi simzungumzii kiongozi wangu wa kitaifa, tamko lake ni lake, lakini mimi ninasema hivi, yani kama hawatafanya marekebisho katika vifungu vinavyohusu uchaguzi, huo uchaguzi hautafanyika. Yaani sio kwamba hatutashiriki, ina maana hautafanyika huo uchaguzi.
Haya, asante sana, tunashukuru sana.